Kuwa mafundi, si mimi peke yangu na wengine pale.
Many of these children are going out into the streets because of broken families, separated families, divorced families, and families that have gender-based violence. So our men are going out there. These are, hata mkisikia nikiwaita maboys, these are men, these are fathers, these are leaders. And I know in the future, they are our economic drivers. Community-based rehabilitation have become proven to provide positive results world over. As a nation, Kenya and its development partners will not shy away from this line of argument towards community integrated rehabilitation process. We must allow the society to embrace the outcomes of these endeavors, especially those that have reformed.
Na tukisonga mbele ni kwamba serikali imeweka mikakati ya kuendelea kuwasajili wazee na makundi yaliyo katika mazingira hatari. Akizungumza alipozindua usajili wa wazee walio na umri wa zaidi ya miaka 70, mayatima na watu wanaoishi na ulemavu chini ya mpango wa Inua Jamii awamu ya pili, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa awamu ya pili usajili itaanza mwezi ujao. Naibu Rais ameongeza kuwa zoezi hili ni la usajili linalenga kuorodhesha wanufaika wapya huku hifadhi data mpya kidijitali ikitengenezwa ili kuimarisha uwajibikaji.
There has been concerns that are valid that most of the elderly people do not own smartphones, they do not own phones, and most are likely to be conned out of their benefit by the caregivers. This is where the National Government Administration comes in. Once this register has been updated, and every assistant chief has a register in his or her sub-location, once we finally go digital, those officers will be giving a monthly return by physically checking that the elderly people have received their benefit. And that is another way of also keeping closer to the people. These are senior members of the society. So the chief, the assistant chief at the Nyumba Kumi network and the elders, by going to check on whether these senior citizens have received their stipend, you continue taking care of the elderly. It's really a very good thing just to check on them. Once the money has been released, wazee wa mtaa wanapitia huko kuconfirm mzee fulani amepata yake, so that the few crooks watajaribu kuibia hii wazee, we rein in on them. Yeah? We rein on them. So hiyo mtatusaidia. That worry that some caregivers can deny the people their benefit is something we can cure through our system of government, because those people are not many. Our assistant chief has elders, they have Nyumba Kumi, and we'll do a monthly return. Again, we also do a monthly return on those who have attained age 70 and those who have passed on, because the chiefs are also registrars of births and deaths. So,
Bali na hayo ni kwamba shughuli ya matibabu kwa binadamu na mifugo ambayo imekuwa ikiongozwa na idara ya wamisheni ya kanisa la CITAM katika eneo la Posta la Acha katika kaunti ya Samburu imefikia kikomo hii leo, ambapo zaidi ya watu 1700 na mifugo 4000 wamefaidika. Wenyeji wamenufaika kwa uchunguzi wa kisukari na shinikizo la damu, uzani, uchunguzi wa saratani ya matiti na mlango wa kizazi, dawa za minyoo na huduma za lishe miongoni mwa wengine katika shughuli hiyo ya siku 5. Wakati huo huo, dawa za minyoo na dawa za vitamini zilitolewa kwa mifugo.
Close to 4,000 animals treated in that entire week, and we have had ministry to over 160 children daily over that entire period. And I just want to extend an appreciation to each and every person who took their time just to come.
So my name is Lucy Naipasha from Arthur's Post. I was helping in nutrition side.
It was a good thing because we were helping the community. So we have seen that it's very good to communicate with our people.
Ukienda mahali bila pesa hawezi pata matibabu. Sasa wametuletea matibabu mpaka nyumbani, hata kama ni kanisani, na wamepeleka zingine vijiji. Sisi tunasema asante na tunawashukuru sana sana kwa hii usaidizi wametuletea, sababu wametuinua sana. Yes, kwa sababu kuna mwenye mnyonge, mwenye hajiwezi, hawezi pata msaidizi kwa mahali pengine, na kila mahali ni pesa.
Kwa majina naitwa Vincent Sambao Kantai, mkaaji wa Archers Post. Nashukuru kwa hii huduma ambayo inapatianwa hapa CITAM ya kuangalia wagonjwa wa kila aina wanakuja mahali hapa wanatibiwa, hata walio wakongwe wanakuja wanaweza kutibiwa, na tunashukuru kwa sababu matibabu ni ya bure, na ambaye bado hawajapata hii ripoti wakiipata, tunaomba wakakaribia, kwa maana hii kambi ya hawa ambao wamekuja hapa CITAM kutibiana wako mahali hapa kama wiki mbili, so tunaomba waje.
We have been able to offer services also in some special clinics like physiotherapy, cancer of the cervix screening, breast examinations for mothers, even teaching them how to do them, and dental services. And we are grateful to God that we could be able to do that, such a record for us in this place. We are hoping to even do more in the subsequent camps in Kargi.
Mashirika ya kijamii nchini CSO yamepinga wito wa baadhi ya makasisi humo nchini wa kukomesha somo la uzazi CSE kwa wanafunzi wa gredi ya 7 nchini. Mashirika ya kijamii zaidi ya 60 kutoka mashariki mwa kusini mwa Afrika yametoa wito kwa maudhui yanayoendana na umri, wakisema kuwa hii itasaidia kukabiliana na visa mbalimbali vya unyanyasaji wa watoto vinavyoripotiwa nchini. Wakiongozwa na Judy Gitau kutoka shirika la Equality Now, viongozi hao wamekashifu idadi kubwa ya wasichana wadogo wanaohusishwa na ndoa za mapema.
The truth is, have they interacted with the statistics? Do they see the number of teen pregnancies in our country? We've got huge numbers. I think it's important for them to interact with the document and realize whenever people talk about comprehensive sexuality, they're not thinking or talking about teaching their children to have sex. They're teaching the children to be safe. They're teaching the children to understand themselves, to know not to interact, to know when to interact. It's teaching children to understand themselves holistically.
There should be more conversations so that the whole curriculum can be looked at, so that the areas that the children are being taught, they are relevant to their ages, and so that we don't have a situation where you are feeding children information that is not relevant at their age.
For the entire region, we're talking about 50 million girls who've been married below the age of 18. For Kenya specifically, we have child marriage at a prevalence rate of 24%. 24% have been married below the age of 18, and 4% of that were married before 15. And so that means you're seeing girls as early as 8, 9, 10 years being married off as children. One of the challenges, which is what we're trying to address in the room, is that this issue is not a priority for anything. We've got focus on other issues. We have questions on economic hard times, which are a driver incidentally. We've got political discussions, which are always headlines, but we're not making this a priority. I do think if it is a priority, whether county or national government should be able to see that we're genuinely destroying the next generation and we need to actually address it as a matter of urgency.
Na sasa tuelekee kule maeneo ya pwani ambako serikali imetenga milioni 700 ili kurahisisha awamu ya kwanza kiwanda cha samaki cha Liwatoni Fish ambacho kilikuwa kimesimamishwa kutokana na ukosefu wa fedha. Awamu hiyo ya kwanza inatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu, kulingana na Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Salim Mvurya. Awamu ya pili ya mradi huo itafanywa chini ya ushirikiano wa kibinafsi na umma. Mradi huo ambao ni sehemu ya mpango wa Kenya wa uvuvi wa bahari sasa utachangia usindikaji wa samaki katika kituo hicho.
Hii Liwatoni ni mradi muhimu ambao ulipangiwa awamu mbili hapo mapema, lakini tumesema kwamba Tutafanya awamu ya kwanza ikamilike, na zile awamu zingine tutafanya pamoja na wale wawekezaji binafsi, na nimewapatia kwamba kufikia mwezi wa Disemba huu mradi uwe umekamilika. Ni mradi ambao utakuwa na gharama ya bilioni 1.49, na tayari tumeweza kuangalia kwamba inawezekana kumaliza kwa muda ule ambao nimewapatia. Na jambo muhimu ni kwamba kituo hiki kitaweza kupeana ajira kwa vijana, kina mama na Wakenya 3,000 ambao watakuwa wanaweza kufanya kazi hapa moja kwa moja. Na ni kituo muhimu kwa sababu sasa hivi tuna mazungumzo mengi na wawekezaji binafsi ili waweze kuwekeza katika Bahari ya Hindi, na kwa sababu wanatumia meli kubwa, wanahitaji mahali ambapo watapakua samaki wao, na hiki ndio kituo muhimu ambacho kitafanya kazi hiyo. Na pia tuna vituo vingine vidogo vidogo vile vya wale wavuvi wa wastani ambayo pia tunatengeneza katika ufuo huu wa bahari. Tulifungua juzi kule Kilifi, kichwa cha kati, Ngomeni iko tayari, na kuna vituo vingine pia tunapangia kuvijenga mwaka huu wa fedha.
Na sasa tuelekee uwanjani ambako timu ya taifa ya mpira wa voliboli ya wanawake Malkia Strikers waliibuka washindi baada ya kuifunga Misri seti 3-0 katika fainali ya michuano ya mataifa ya Afrika ya voliboli mjini Yaounde, Cameroon hapo jana. Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi ambao wamepongeza Malkia Strikers baada ya ushindi wao dhidi ya Misri. Kwingineko ni kwamba klabu ya soka ya KCB imetangaza kuwasili kwa wachezaji watano wapya huku maandalizi ya msimu wa ligi kuu ya FKF mwaka 2023-2024 yakinoga. Mchezaji Derrick Otanga anajiunga tena na kikosi chake Bernard Mwalala kutoka Police FC. Mlinda lango Brian Olango naye anajiunga na timu hiyo kutoka Mathare United. Winga Stephen Etayang kutoka Ulinzi Stars, beki Bernard Odhiambo kutoka Bandari FC, huku beki Herit Mungai akijiunga kutoka Nairobi City Stars. Wakati huo kocha mkuu Bernard Mwalala ametangaza kuwa kipa mzoefu Gabriel Andika atakuwa nahodha wa timu hiyo.
KCB na believe in one of the team yenye ina welcome kila mtu, as in mtu yote amekuwa akaenda akarudi, anaweza tell sababu kuna easy time, kuna support, kuna hizo vitu zote. So mtu akikuja hapa anafeeligi as in the atmosphere iko poa, anafeel ako home. So mi na believe hasa wamekuja, tumewa welcome poa, wako a good time na wako very ready kusaidia team kuachieve whatever tunataka hii season.
Na kufikia hapo sina la ziada. Shukran za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi tangia mwanzo hadi hapo kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na amenisaidia katika lugha ya ishara ni Monica Achieng. Alamsiki.